I have told the police that boda boda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs. Because wakora wakijificha kwenu, wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvunja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa. So you must be your own policeman among yourselves. You must, this group here, the trainer of trainers, lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Tumekubaliana vijana? Because mkikubalia wakora waingilie biashara yenu na watumie hii biashara ya bodaboda kufanya ukora, saa ile officers wa usalama wanakuja, watakuja kusumbuana na nyinyi. Na hasa kuna kile kikundi cha haramu kilisumbua sisi wakati ya Michuki. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kurudi. Huyo kiongozi yao ndio alikuwa ameshikana na hii watu ya Azimio, wakitaka kutumia hii vijana kwa mambo ya maandamano. Na sisi tukauliza vijana, msikubali mtu yeyote kufufua hiyo kikundi haramu, kwa sababu hiyo kikundi haramu iliumiza sisi, waliumiza akina mama wetu, wakawafanyia maneno ambayo siwezi hata taja, wakafanyia wasichana wetu maneno hatuwezi taja. Walikuwa wanaingia kwa duka ya mtu wanaitisha pesa at protection fee. Walikuwa wanaingia kwa ng'ombe ya mtu na si yao, wanakamua maziwa, wanaenda kukula ugali naye, na ng'ombe ni yako. Mtu anaingia kwako anakamua, hata akamui yote, anakamua ile peke yake anataka, alafu anaenda. Hiyo we cannot allow it. And I want to say, this government will not allow the revival of that criminal gang. And their leader should know that. Hata akijificha kwa watu ya Azimio, will smoke them out. That gang will not be allowed anywhere, not just in the Mount Kenya region, but in the country. Because it's a gang that was ruthless. And they did things that are unthinkable in our community. And we cannot allow the revival of that gang. So tafadhali naomba nyinyi vijana wetu wa boda, nyinyi managers, go and train your people that that gang should not come anywhere near your industry. Hii ni biashara, and we want to support this as a purely business enterprise. And it's a good business. You are moving a lot of money in the economy. So please stay off those criminals. Don't allow them wajifiche hapo kwa vijana wetu. Again, mumesema vizuri, we also want to have career progression.